Karibu katika chaneli yako pendwa ya Mkufunzi Bora. Bado tunaendelea na ishu yetu ya TSCMIS. Katika video ya leo tutaenda kuona namna ya kuweza kuhakiki taarifa zetu kama ziko sahihi, na kama zitakuwa haziko sahihi basi ni namna gani tunaweza tukaziedit na kuweza kuweka taarifa ambazo ni sahihi. Kwa hatua ya kwanza utaingia katika akaunti yako kwa kutumia check number na password yako. Kisha fika katika akaunti yako ya TSCMIS, upande wa kulia juu utaona kuna herufi mbili. Herufi ya kwanza ya jina lako, herufi ya kwanza ya jina lako la mwisho. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Kisha bonyeza, utaenda pale kuandikwa profile. Utaingia kwenye profile, kisha na profile yako itafunguka. Kisha fika hapa, utaanza kuhakiki taarifa zako kama ziko sahihi. Taarifa ya kwanza itakuwa ni email, taarifa ya pili ni namba ya simu, tarehe ya kuzaliwa, title, kituo ulichozaliwa na jinsi. Mara nyingi hizi taarifa huwa zinakuwa zinakosewa kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo ni vyema ukazihakiki na kuweza kuziupdate ili ziweze kuwa taarifa sahihi. Utakuja tena chini hapa kwenye account information kuweza kuhakiki, je, check number yako ni sahihi, lakini pia halmashauri unafanya kazi ni sahihi, kiwango chako cha elimu. Kama utaona kuna sehemu kuna changamoto, basi kuna taarifa ambazo unaweza ukazi update wewe mwenyewe hapa kwenye mfumo, lakini kuna zile ambazo ni ngumu kuweza kuzi update hapa, basi itabidi uwasiliane na ofisi ya TSC ili kuweza kurekebishia hizo taarifa. Kwa sasa katika mfumo taarifa ambazo unaweza kuziedit ni email, namba ya simu, tarehe ya kuzaliwa, title, sehemu ulipozaliwa pamoja na sex. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utakuwa unabadilisha hizi taarifa. Kama ni email umeona imekosewa, basi utafuta hiyo email ambayo ipo na utaweka ile ambayo ni sahihi. Namba ya simu kama imekosewa, utafuta utaweka ambayo ni sahihi. Hivyo hivyo tarehe ya kuzaliwa, sehemu ya kuzaliwa pamoja na jinsi. Asilimia kubwa ya kesi ambazo tunakutana nazo watu ni kwamba inawezekana huku kwingine kote kukaa kuko sahihi, lakini hapo kwenye sex kama ni mwanaume anashangaa amewekewa female, au kama ni mwanamke anajikuta amewekewa male. So baada ya kuandika taarifa sahihi katika hivi viboksi ambavyo ni sita, hatua inayofuata ni kubonyeza batani ya update. Utakapo update utaona mfumo umekuandikia chini "user updated successful". Kwa ni hivyo tu ambavyo tunaweza kuupdate taarifa zetu katika mfumo wa TSCMIS. Kama umependa video hii, basi usisahau like, share, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu. Lakini pia kama utakuwa na swali, una changamoto, usiache kucomment hapo chini ili tuweze kusaidiana.